Karibu katika chaneli yetu ya Sayansi Tips. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Asante.
Ya siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu tatizo la tezi dume. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kila kitu. Tunakwenda kuzungumzia sababu, dalili na kila kitu kinachohusiana na tezi dume. Ya kabla ya yote tuone nini maana ya tezi dume. Tezi dume hii ni tezi iliyoko chini ya kibofu ambayo huwa inahusika na kutoa majimaji, ambayo yale majimaji yanalainisha mbegu zinapokuwa zinapita. Yaani mwanaume anapokuwa anatoa zile mbegu shahawa kwenda kwenye uke, zinapopita pale ile tezi huwa inamwaga maji laini yenye mnato mnato, ambayo yale maji huwa yanasababisha mbegu zisafiri vizuri kwenda kwenye uke. Hiyo ni tezi. Tezi hii huwa baadaye mtu anapofikisha umri wa miaka 50 au 60 huwa inavimba na kusababisha kubana ule mrija unaotoa mkojo, na hali hiyo husababisha mgonjwa kuanza kukojoa kwa shida na kupata maumivu katika kipindi cha kukojoa. Hali hii inaitwa tezi dume. Kuna sababu mbalimbali za tezi dume. Sababu ya kwanza ni kansa. Tezi hili huwa linapatwa na kansa, ambapo kansa ni ile hali ya seli zinagawika gawika bila mpangilio maalum na kusababisha uvimbe, ambao uvimbe ule unakandamiza ule mrija unaotoa mkojo na kusababisha kubana na kupata maumivu wakati wa kukojoa. Sababu ya pili ni urithi. Baadhi ya watoto wanarithi kutoka kwa mama zao hali hizi za tezi dume. Sababu nyingine ni bacteria. Bacteria huwa wanashambulia tezi hili na kusababisha uvimbe, ambao uvimbe unasababisha kubana kwa njia ya mkojo na kusababisha maumivu makali kipindi cha kukojoa au kukojoa kwa shida. Zifuatazo ni dalili za tezi dume. Dalili namba 1 ni mgonjwa kukojoa kwa shida. Tezi dume huwa inafunga zile mirija za kupita mkojo, hivyo basi kumfanya mgonjwa kukojoa kwa shida na kwa kulazimisha kwa kutumia nguvu ili mkojo utoke. Dalili namba 2 ni mgonjwa kukojoa damu. Tezi ile inapokuwa imeziba ule mrija wa mkojo husababisha msuguano kipindi mkojo unatoka. Ile hali husababisha damu kutoka, inatoka kwenye ule ukuta wa zile mirija kwa sababu zimebanwa. Dalili namba 3 ni mgonjwa kukojoa mara kwa mara. Kwa sababu mgonjwa anakojoa mara kwa mara kwa sababu akienda uani anakojoa mkojo kidogo, mwingine unabaki kibofu. Kwa hiyo kidogo mkojo unajaa tena, anakojoa kidogo kwa sababu anatumia nguvu. Na hizo ndio dalili za tezi dume. Karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Nije kwako. Je, kati ya hizi dalili nilizotaja unahisi una dalili gani za tezi dume? Je, unakojoa kwa shida? Je, unakojoa mkojo wa damu au unakojoa mkojo mchache? Tuandikie katika sehemu ya maoni hapo chini ili tujue na tunakujibu haraka iwezekanavyo. Pia usisahau ku like video zetu na kushare ili kutusapoti channel yetu. Asante.